Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mnyumbuliko mpya wa virusi vya COVID-19 ni changamoto kwa watengenezaji wa chanjo. Ikiwa leo ni siku ya mikunde duniani, FAO yasema mikunde ni suluhu ya njaa na kulinda mazingira. Na leo katika mashinani tutaelekea nchini Afghanistan kusikia namna mradi wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kukabili uhalifu na madawa ya kulevya UNODC unavyobadili maisha ya wakazi nchini humo. Karibu. Ni Jumatano ya Februari 10 mwaka 2021, siku ya mikunde duniani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya habari za UN, hiyo ni channel yetu ya YouTube na vile vile kupitia kwenye televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mpango wa kimataifa wa kuratibu chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona au COVID-19 COVAX umesema kuibuka kwa minyumbuliko tofauti ya virusi aina ya SARS-CoV-2 vinavyosababisha COVID-19 ni kumbusho thabiti kuwa virusi hivyo vina uwezo wa kubadilika na hivyo hatua za kisayansi zinapaswa kuendana na mazingira ili ziweze kukabili virusi hivyo. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Mashirika yanayounda mpango wa COVAX yamesema hayo katika taarifa ya pamoja iliyotolewa katika miji ya Geneva, Uswisi, Oslo, Norway na NewYork, Marekani, kufuatia ripoti za hivi majuzi ya kwamba chanjo dhidi ya korona aina ya AstraZeneca Oxford ina uwezo mdogo wa kuzuia ugonjwa wa korona usababishwao na mnyumbuliko mpya wa virusi vya korona B1351. Taarifa hiyo imesema kuwa ni muhimu kutambua kuwa uchambuzi wa msingi kutoka awamu ya tatu ya majaribio ya chanjo hiyo hadi sasa, bila kuwepo kwa mnyumbuliko huo mpya wa virusi, una uwezo wa kinga dhidi ya ugonjwa wa korona unapokuwa katika hali mbaya zaidi, kama vile mgonjwa akiwa hospitalini amelazwa au anakaribia kifo. Kwa mantiki hiyo, COVAX imesema ni muhimu sana hivi sasa kubaini uthabiti wa chanjo pindi linapokuja swala la kinga pindi mgonjwa anapokuwa taabani baada ya kuambukizwa aina mpya ya virusi vya korona. Taarifa hiyo imesema uchambuzi zaidi utawezesha pia kuthibitisha ratiba sahihi ya utoaji wa chanjo hiyo na ufanisi wake. Kwa upande wao, watengenezaji wametakiwa kujiandaa juu ya mabadiliko ya virusi vinavyosababisha korona, ikiwemo kutoa chanjo za kuongeza nguvu na ziendanazo na virusi vilivyopo iwapo itaonekana lazima kufanya hivyo. Mapema akizungumzia minyumbuliko ya virusi, Dr. Richard Hatchett ambaye ni afisa mtendaji wa ushirika wa ubunifu wa maandalizi dhidi ya milipuko ya magonjwa CEPI amesema.
We certainly have anticipated that the virus could mutate.
Unafahamu, tulitarajia bila shaka virusi hivyo vinaweza kubadilika.
In fact, scientists working in laboratories anticipated some of the mutations, and this is one of the values actually of doing the science.
Wanasayansi kwenye maabara walitarajia hivyo, na hii ndiyo moja ya mambo mazuri kwenye sayansi. Inakuwezesha kuangazia siku za usoni na mambo yanayoweza kutokea na kuangazia mabadiliko yanayoweza kuleta madhara.
It allows us to essentially to look into the future, to look at concern.
Hata hivyo, COVAX imeendelea kusisitiza kuchukuliwa kwa kila hatua kupunguza kusambaa kwa virusi, kuzuia maambukizi yanayoweza kutoa fursa zaidi kwa virusi hivyo kunyumbulika, hali ambayo itapunguza ufanisi wa chanjo zilizopo hivi sasa.
Na sasa ni katika habari nyingine, ikiwa leo ni siku ya mikunde duniani, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO linasema kuna kila sababu ya kuipenda mikunde, sio tu kwa kuwa suluhu ya njaa, bali pia uwezo wake wa kulinda na kuhifadhi mazingira. Tupate maelezo zaidi na Jason Nyakundi.
Kwa mujibu wa FAO, mikunde ni muhimu katika kushughulikia changamoto za umaskini, uhakika wa chakula, afya ya binadamu na lishe, afya ya udongo na mazingira, na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa katika malengo ya maendeleo endelevu SDGs, na pia kwa mradi wa FAO ujulikanao kama Mkono kwa Mkono. Maudhui ya siku ya mwaka huu ni Penda Mikunde kwa ajili ya afya ya sayari. FAO inasema siku hii ni muhimu kwa ajili ya kuelimisha umma juu ya faida za lishe za mikunde na mchango wake katika mifumo endelevu ya chakula na kuwa na dunia bila njaa. Shirika hilo limeongeza kuwa faida za mikunde ni lukuki, tukianza na afya ya binadamu. Ni chanzo cha gharama nafuu cha protini. Pia mikunde imesheheni vitamini mbalimbali, haina chumvi nyingi, haina mafuta, inadumu kwa muda mrefu na ina madini mengine ambayo yanaweza kusaidia kuzuia magonjwa kama kisukari na matatizo ya moyo. Kwa upande wa sayari, mikunde imeelezwa kuwa ni mizuri kwa afya ya udongo, kwani inazalisha hewa ya nitrojeni ambayo inarutubisha ardhi. Pia aina nyingi za mikunde huvumilia ukame, hazihitaji maji mengi na zina mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Hata hivyo, FAO inasema pamoja na faida zote hizo, mikunde imepoteza umaarufu wake katika miaka ya hivi karibuni na matumizi yake duniani kote yamepungua kwa sababu ya ongezeko la kipato miongoni mwa walaji na pia walaji kupendelea vyakula vingine zaidi ya mikunde. Kwa mantiki hiyo, katika siku hii ambayo huadhimishwa kila mwaka Februari 10, FAO imesisitiza umuhimu wa kuelimisha umma kuhusu faida za mikunde kwa binadamu, sayari, mazingira na ufikiaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
Na punde katika mashinani tutasikia namna mradi wa UNODC wa kupanda mimea halali umeleta nuru miongoni mwa wakazi nchini Afghanistan. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia kupitia kwenye televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF mapema mwezi huu limepokea shehena ya vifaa tiba mbalimbali vya kusaidia afya ya mama na mtoto nchini Uganda. Taarifa ya mwandishi wetu wa Uganda John Kibego inaeleza zaidi.
Ndege aina ya Airbus A330-800 ya shirika la ndege la Uganda imeonekana ikipokelewa kwa heshima ya kumwagiliwa maji inapowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe. Ndege hiyo imebeba mzigo wa UNICEF ambao umeletwa Uganda kusaidia afya ya kina mama na watoto. Mzigo uliomo katika ndege hii ni pamoja na vifaa vya kufuatilia hali ya kina mama na watoto wachanga wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na kipindi cha baada ya kujifungua. Pia kuna vifaa vya kusaidia watoto wachanga walio na ugumu wa kupumua wakati wa kuzaliwa na vifaa vya kusaidia kulisha watoto wachanga wadogo na wagonjwa katika wilaya ya Isingiro magharibi mwa Uganda. Wilaya ya Isingiro ni moja ya wilaya za Uganda zinazohifadhi wakimbizi. Vitu vilivyonunuliwa vinategemea mahitaji kama ilivyoonyeshwa na kuombwa na mamlaka ya wilaya ya Isingiro. Pia katika vifaa tiba vilivyopokelewa ni pamoja na vipimo vya mzingo wa mkono kwa ajili ya mpango wa lishe na pia mavazi muhimu kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, yani COVID-19. Usafirishaji wa vifaa hivyo unaratibiwa na taasisi ya Global Logistics Cluster kwa kushirikiana na wakifu wa kampuni ya Airbus.
Na sasa katika mashinani tuungane na Maliha akiwa eneo la Badakhshan nchini Afghanistan, ambaye baada ya kupokea ufadhili kutoka kwa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na kupambana na madawa na uhalifu UNODC na wadau, ameachana na kilimo cha mazao ya dawa za kulevya.
یعنی حالی در خوار جانم
Nimepokea kuku 30 kutoka kwa Afghan Aid na nikanunua wengine watano na sasa nina jumla ya kuku 35. Sasa ninaweza kugharamia mahitaji ya familia yangu kwa kufanya kazi kwenye shamba la kuku wangu. Pia nimenunua ng'ombe, watoto wangu wanakwenda shule na nawanunulia vitabu na kalamu. Kwa sasa kuku wangu hutaga mayai 30 kwa siku na nayauza sokoni. Simtegemei tena mume wangu na ninanunua vitu ninavyohitaji nyumbani kupitia mauzo ya mayai.
روزگار خانه را من پیش می‌برم.
Shukran Maliha kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo tunafikia tamati ya habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.